Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, tunaendelea na somo letu, jumla ya masomo yetu kuhusiana na elimu mbalimbali katika upande wa dua na kisomo, na leo tutaangalia somo letu katika upande wa watu ambao wenye kukera sana katika jamii ambao ni wezi. Wezi wanakera sana jamii. Jamii imekuwa haina raha kutokana na wezi, majambazi, vibaka. Sasa imefikia hatua kwamba mtu anaweza akalima shamba yake, lakini ikawa katika kulima kwake avuni yeye, wanamvunia watu wengine. Kadhalika mtu amejipanga, anatafuta pesa zake muda mrefu, ampata sehemu, kafungua biashara yake, anafanya biashara yake, lakini unakuta kwamba mara siku moja tu anaingia wezi, unachukua kila kitu. Sasa katika masala ya wizi kuna mambo mengi sana katika mambo yetu ya kiilmu ya kitiba na dua. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ya kuweza kufanyiwa mwizi ikawa kama ni adhabu, ili aweze kwa kutaka au kwa kutokutaka, yani kwa hiari yake au isiwe hata kwa hiari yake, kurudisha kile alichokiiba, kurudisha kile alichokiiba, yani kwa maana kwamba kurudisha kile alichokiiba, bimaana kama kitakuwa ni ameiba television, ameiba kitabu au ameiba kitu ambacho chenye kubebeka au kadhalika, mradi kwamba ameiba kitu kinachotakiwa kurudishwa. Kwa hivyo panatakiwa pafanyike jambo ambalo linaweza likamtia adhabu ya kuweza kurudisha. Lakini pia kuna namna nyingine ya kuweza kurudisha kile kitu kilichoibiwa au vitu vilivyoibiwa bila ya kutoa adhabu ya aina yoyote. Bila kutoa adhabu ya aina yoyote. Sasa zipo ambazo za adhabu na hizo ambazo si za kutoa adhabu. Katika miongoni mwa njia ambazo zinaweza zikatumika, kwanza, kwa mfano unataka kumjua mwizi wako, yaani mtu aliyekuibia kitu chako, umuote katika usingizi au umjue kwamba aliyechukua kitu chako ni nani au aliyekuibia ni wakina nani. Kuna aya katika Surat Hud. Katika Surat Hud, fungua Suratul Hud, Surat Hud, kuna aya pale ambayo ni aya ya 73. Surat Hud aya ya 73. Hii aya inaweza ikatumika ukiisoma kwa ikhlasi, basi utapata taarifa juu ya kile ambacho kilichoibiwa. Sawa? Na hii aya inasomeka kama ifuatavyo: Qalu ata'jabina min amri llah rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bait innahu hamidun majid. Tumeelewana vizuri eh?
Naam.
Hii aya hii ukiisoma mara 63, mara 63, basi utapata taarifa juu ya nani aliyekuibia mali zako au kitu chako. Surati Hudi aya ya 70 na ngapi? 73. Qala ta'jabina min amri llah rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal baiti innahu hamidun majid. Hii aya ukiisoma basi utapata taarifa juu ya wizi ambao uliotokea. Mafuhumu?
Naam, fahimna.
Lakini pia kurudisha kile ambacho kilichoibiwa ndio somo letu ambalo tunataka tuzungumze kwamba kurudisha, naam,
Imesema mara ngapi?
mara 63. Mara 63.
Tunaelekea sasa katika kurudisha kile ambacho kilichoibiwa au kumrudisha yule aliyekimbia. Yaani hii njia inaweza kutumika kurudisha kilichoibiwa kama ni kitu au vilivyoibiwa kama ni vitu, lakini pia kumrudisha aliyekimbia. Hapo kuna swali lolote? Maana aliyekimbia ni binadamu hapo. Sawa eh? Ehe. Lakini vilivyopotea maana ni vitu.
Ndio.
Sasa hapa tutaangalia katika sura ambayo ni Suratul Baqara. Suratul Baqara aya ya 3. Suratul Baqara aya 149, 48 mpaka 149. Suratul Baqara aya 148 mpaka 149. Hii ni aya ambayo ukiifanyia kazi basi kile ambacho kilichoibiwa au yule aliyekimbia atarudi. Kwa maana ni manuizo ambayo utakuwa umetia. Kama ni vitu vimepotea basi virejeshwe, na kama ni mtu kakimbia afanyeje? Arudi. Aya inasomeka kama ifuatavyo: Bismillahir Rahmanir Rahim, walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairati aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'a innallaha ala kulli shay'in qadir. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjidil haram wa innahu lalhaqqu min rabbika wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Mafhum?
Naam.
Kwamba hiyo ni aya ambayo utaifanyia kazi kurudisha kilichopotea, kilichoibiwa, na pia kumrudisha aliyekimbia. Unafanyaje? Taktub wa tuallik fi makani sirqa au makani al-abiq. Utaiandika hiyo aya na kuandika katika karatasi. Mafhum? Unachukua karatasi nyeupe. Tutazame vizuri somo.
Ndio.
Unachukua karatasi nyeupe isiyokuwa na maandishi.
Ndio.
Alafu utaandika hiyo aya, kisha hiyo aya utaining'iniza eneo ambalo palipochukuliwa vile vitu.
Ndio.
Yaani kwa mfano kama ni dukani au kama ni nyumbani. Ile aya utaining'iniza ile eneo palipochukuliwa vile vitu. Au kama ni mtu kakimbia, basi ile aya utaiandika vizuri na utaining'iniza katika eneo ambalo la yule mtu aliyepotea au alikimbia. Leo kuna watu wanatafuta watu hawapati. Mtu anaweza kukuta leo anamtafuta ndugu yake ana miaka 30 hajaonana naye, ana miaka 20 hajaonana naye, kapotea.
Ndio. Ndio.
Yaani kwa maana hii pia tunasema kama ni mvuto uwe. Unamvuta aliyekimbia, lakini pia unavuta vilivyoibiwa fanyeje viweze kurejezwa. Unaiandika hiyo aya katika karatasi nyeupe. Unaiandika vipi sasa? Unaandika na wino wa zafarani. Wino wa zafarani unafahamika.
Ndio.
Kwa hiyo unaandika kwa kutumia wino wa zafarani, na zafarani ziko rangi nyingi. Hapa rangi inakusudiwa ni rangi nyekundu. Ikishindikana kabisa, basi utatumia kalamu nyeusi au kalamu ya bluu au kalamu nyekundu ambayo ni ya wino na kuandika hiyo aya.
Ndio.
Utaanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, utaandika hiyo aya, utaifukiza na ubani maka au ubani dhikri. Ni vizuri ukaifanyia bukhur, ukaifanyia tabkhir, kisha hiyo karatasi ukaikunja vizuri, ukaininginiza na uzi katika eneo ambalo alikimbia huyo mtu au katika eneo ambalo palipofanyika huo wizi pakaibiwa hivyo vitu. Hivyo vitu vitafanyaje?
Nitarudi.
Vitarudi. Naam.
Na swali hapo Sheikh.
Naam, uliza kwa sauti.
Ina maana hii hapa tukisha iandika ina hitajia tena kusoma ima ukiandika tu basi inatosha?
Wakati unaandika unaisoma hiyo aya.
Ndio.
Yaani vile unaendelea kuandika kuna unaisoma.
Nasoma.
Au umalize kuandika afu isome ile karatasi yote sawa. Wakati ule unaifukiza pia unaweza ukaisomea.
Unaisomea kwa mara ngapi?
Idadi yote ya witri, kama ni 3, kama ni 7, kama ni 9, idadi iwe witri. Kama ni 5 iwe ni 1, iwe 11, mradi ile ni witri.
Oh. Mashallah.
Na pia kuna njia ameieleza Sayyiduna Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu.
Kama Allah wa karim.
Anasema asome mtu aya hii Haijatajwa idadi, hapajatajwa idadi hapa. Kwa hivyo ni uwezo wako wa kusoma. Hii aya ipo katika surati Nur. Katika surati Nur, katika surati Nur aya ya 40. Wasikosei itakuwa ni hiyo. Au kadhulumatin fi bahari luji yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'dhi idha akhraja yadahu lam yakad yaraha waman lam yaj'al Allahu nuran fama lahu min nur. Hii aya unaisoma kwa idadi ambayo wewe unaweza ukaisoma. Na njia nyingine ni kutumia aya pia, unaweza ukaitumia hii aya ukaisoma idadi ya 201, ayatu mujarrab lidhalati walmasruq wa irja'i alghaib wa hiya qawluhu ta'ala. Hii aya ipo katika sura ambayo ni Suratul Hajj aya ya 70. Yani hizi ni aya za kurejesha vitu vilivyoibiwa. Suratul Hajj aya ya 70. Suratul Hajj aya ya 70. Mwenyezi Mungu anasema alam ta'lam anna Allaha ya'lam ma fi samawati wal ardi inna dhalika fi kitabin inna dhalika 'ala Allahi yasir. Alam ta'lam anna Allaha ya'lam ma fi samai wal ardi inna dhalika fi kitab inna dhalika 'ala Allahi yasir. Sasa utasoma na 201. Hii ni vizuri ukaisoma usiku kabla hujalala, lakini kuna matokeo unaweza ukayapata ya kuonyeshwa pia vitu vilivyopelekwa, vimeibiwa, vimepelekwa sehemu gani katika usingizi wako. Sawa? Katika usingizi wako ukisoma hii aya utaonyeshwa hivyo vitu vimeibiwa, kama vimeibiwa vimepelekwa sehemu gani? Vimeibiwa vimepelekwa sehemu gani, au viko wapi hivyo vitu, au viko wapi hivyo vitu, utaona katika ndoto. Kuna swali lolote katika namna ya kurudisha vilivyoibiwa?
Kwenye nanilii kuna surati Nuru hujasema aya ngapi?
Naam.
Surati Nur
Aya ngapi?
40.
Surati Nur
Aya ngapi?
40.
aya
40 nimesema.
Njia nyingine ya kurudisha kilichoibiwa au kilichopotea au aliyekimbia, utachukua karatasi, taakhudhu waraqa wa taktubu fi wasatiha ad-da'i au al-ghaib au al-masruq, wa taktubu fi arba'a zawaya al-waraqa, zawaya al-waraqa hadhihi al-ayat. Utaandika, utachukua karatasi nyeupe isiyokuwa na maandishi ya aina yoyote, katikati ya ile karatasi utaandika kilichopotea. Narudia tena, utachukua karatasi nyeupe, ile karatasi pale katikati utaandika vilivyopotea. Kwa mfano kama imepotea television au kama imeibiwa utaandika pale. Yaani hapa kilichopotea au kilichoibiwa au aliyekimbia.
Ndio.
Yaani inaingia katika vitu vingapi? Vitatu. Kilichopotea, maana kimepotea katika namna ya sababu ya kupotea, au kilichoibiwa, wizi huo, lakini aliyekimbia. Karatasi ambayo itakuwa ni nyeupe, ile karatasi nyeupe katika zile pale katikati andika kilichopotea. Kama ni mtu basi utamwandika yule aliyepotea.
Kama ni hela.
Kama ni pesa pia unaandika. Sawa?
Ndio.
Pale katikati utaandika. Kwa lugha gani? Lugha yako unaweza wewe. Hata kama ni Kimakonde, Kiarabu, Kiswahili, Kizaramu, andika hivyo hivyo.
Naam.
Sharifu, tuko pamoja?
Naam.
Utaandika pale. Baada ya kuandika kile vile vitu vilivyopotea au vilivyoibiwa au mtu aliyekimbia, Kwenye pembe za zile karatasi utaandika hii aya ambayo inasema kwamba aina ma takunu ya'ti bikumullahu jamia inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hiyo ni aya ambayo ipo katika Suratul Baqara aya 170, 140 na 48, 148. Hiyo aya utaiandika kwenye pembe za karatasi. Yaani tuchukulie kwamba hii ni karatasi yako, hapa katikati ndio umeshaandika sasa vilivyopotea. Huku kwenye pembe huku, kwenye pembe huku utaandika hiyo aya. Kwenye pembe nne, pembe zote nne utaandika hiyo aya. Mafhumu? Naam. Ukishamaliza kuandika hiyo aya, somea hiyo karatasi hiyo hiyo aya mara 70. Kila siku muda wa siku 7. Kila siku muda wa siku 7 unasomea mara 70 hiyo aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aina ma takunu yati bikumullahu jami'a. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Aina ma takunu yati bikumullahu jami'a. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Aina ma takunu yati bikumullahu jami'a. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sawa?
Mara 70.
Mara 70. Mara 70. Sisi tuko pamoja?
Naam.
Basi kama ukupata taarifa siku ya kwanza au kama havikurejea siku ya kwanza, utaona siku ya pili, siku ya tatu, lakini mwisho siku ngapi? Siku 7. Utakuwa umeshapata majibu. Hapo nafikiri imeeleweka vizuri.
Naam.
Kwa hiyo ziko njia nyingi, ziko njia nyingine naziona hapa kama njia kama 8 tena nyingine za kurudisha kilichopotea.
Wote.
Lakini tutosheke na hizo kwa sababu hizo zinatakiwa zifanyiwe kazi.
Naam.
Kwa hiyo tujitahidi sana kufuatilia masomo yetu. Ndugu wapendwa watazamaji wa chaneli yetu, endeleeni kufuatilia chaneli yetu na pia subscribe katika chaneli hii kwa ajili ya masomo zaidi na uweze kufaidika na mambo ambayo yataweza kunufaisha wewe katika jamii na jamii nzima pia, na wewe katika maisha yako, katika utafutaji wako na kadhalika inshallah taala. Pia wale ambao wanahitajia visomo mbalimbali vya kupambana na mashaitani, majini, hasada mbalimbali, basi inshallah karibuni sana ili muweze kujifunza mambo mbalimbali, lakini pia muweze kufanyiwa na visomo vya kupambana na matatizo hayo inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.